Juu hata unaweza kuwa uko mbele ya watu, unasikia tu unaanza unataka kujikuna, na huwezi kuwa hata kwa ndoa. Imenidhuru sana kutoka na uchafu.
Kuna sister ambaye pia anasumbuliwa na infection ambaye amekunywa madawa haipotei.
Tafadhali songa mbele.
So now this one has caused you a lot of lower abdominal pain. Hata saa ingine kubend ni shida. Come, come, come for your healing.
That person
Yesu anakupenda sana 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 sana.
who has infections that have caused you lower abdominal pain, tafadhali songa mbele.
In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Servant of God, you also called out a lady with infection and you said it has caused her lower abdominal pains. Maybe you can just hear from this sister. Karibu sana dada, tuambie jina lako na unaweza sema nini kuhusu ili neno la unabii.
It is well. Kwa majina naitwa Magdalene Binya kutoka Mlolongo. Nimekuwa nimesumbuliwa sana na infection. Saa zingine nasikia uchungu tumbo ya chini, tumbo ya chini inazunguka tena kwa mgongo.
Tumbo ya chini. Mpatie faith sticker, shika kwa hiyo tumbo yako. Faith sticker. Weka faith sticker kwa tumbo yako ya chini. Let us see what happened.
Watch your screens. Remember, that is one of our faith tools here at the Arena of Liberty.
Because that is not just a sticker. It has the power of God to deliver, to heal, to set free. That sticker says it is well. So sister, it is well, you are free forever.
Dada ni salama, umewekwa huru milele.
Amen.
Hata sahii uende kwa choo ujiangalie in the washroom, you're okay.
Amen.
The thing is gone.
Amen.
It's gone forever. Thank you.
Amen. Kwa majina naitwa Magdalene Mbinya kutoka Mlolongo. Mtumishi wa Mungu aliitana mwanadada mwenye alikuwa na infection,
Kuna sister ambaye pia anasumbuliwa na infection ambaye amekunywa madawa haipotei.
Tafadhali songa mbele.
So now this one has caused you a lot of lower abdominal pain. Hata saa ingine kubend ni shida. Come, come, come for your healing.
ilikuwa inamsumbua na anajihisi uchungu. Hii infection ilianza kutoka last year mwezi wa 6. Nikakuwa naenda OC, napewa dawa na kunywa, haiishi. Nikitoka kwa dawa tena naenda najaribu ile ya sindano, kudungwa sindano inakataa. Na leo sasa mtumishi wa Mungu akaongea kunihusu na nikaona uponyaji wangu, wakati wangu wa kupona umefika. Imenidhuru sana juu hata unaweza kuwa uko mbele ya watu, unasikia tu unaanza unataka kujikuna, na huwezi kuwa hata kwa ndoa. Imenidhuru sana kutoka na uchafu, hauna amani, kitu kama hiyo, na kuumwa na hiyo uchungu. Sijajiangalia bado, lakini hata kujihisi tu niko sawa.
Amen.
Amen. Naweza wa advise kwa Mungu hakuna kitu inaweza mshinda.